Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku njema ambaye Bwana ametupa, nasi tumeweza kupata kibali kutoka kwake kuweza kuiona. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii. Alafu tuingie katika tafakari ambayo ametupa siku ya leo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi milele, twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umetutendea. Umetupa kuiona siku ya leo, nasi tunakubariki Bwana tukisema asante. Asante kwa neema yako ya uzima ambayo umetupa, nasi twajikabidhi mikononi mwako sasa tunapoingia katika tafakari yetu ya siku. Roho Mtakatifu kapate kusema nasi, na ni kwa utukufu wako Bwana twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nikukaribishe tena katika siku ya leo inayopendeza machoni kwa Bwana kwa ajili ya kuweza kwenda pamoja katika tafakari hii ya leo. Tuone leo Bwana anasema nini nasi katika tafakari yake. Tuko katika Zaburi ya 69 ambaye ndiyo tafakari yetu ya leo, na tukajifunze kile ambacho Bwana anasema, tukaweze kutafakari katika siku nzima. Kama ni jambo linatakiwa kutendewa kazi, na tukalitendee kazi ili Bwana akapate kujitukuza katika maisha yetu. Biblia inasema mstari ule wa kwanza, Zaburi 69, E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka. Macho yangu yamedhoofu kwa kumgoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu hiyo, kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. Mistari hii, mstari wa kwanza mpaka wa 4, unatuambia ni jinsi gani ambavyo yuko mtu mahali ambaye anautafuta msaada. Anatafuta msaada kutoka kwa Bwana. Anatafuta msaada kutoka kwa Mungu. Huyu ni Mfalme Daudi wakati hali yake ilikuwa ni ngumu, mbaya, haielezeki. Zaburi hii akaweza kutungwa na neema ya Mungu iweze kuonekana kwetu sisi watoto wake na wana wake ambaye ametuumba na kutuweka katika dunia hii tuweze kuishi. Yamkini katika maisha yako, yamkini katika njia zako, yamkini katika ndoa yako, yamkini kwa watoto wako, yamkini katika kazi za mikono yako, maji yamefika mpaka kwenye nafsi yako, kwa maana shingoni, na ukajiona unazama katika tope nyingi. Inawezekana labda katika biashara yako, kila unapoweka mtaji na kufa. Umeweka mtaji umefilisika, na kila ukikopa unafilisika. Hakuna kinachosimama. Umebaki kuwa mtu wa madeni tu na hakuna kinachoweza kusimama. Na ukafika mahali ukaona sasa maji yamefika nafsini mwako, maana hakuna mahali kwengine unakoweza kwenda tena. Watu wamesha kuchoka, na hata wale uliowakopa kwanza, uliowakopa mara ya kwanza, hujaweza kuwalipa. Kwa nini? Kwa sababu si mtaji ulikufa na ukaendelea kukopa. Sasa umebaki kuitwa jina kwamba watu wakikuona wanashaambizana, huyu alipagi, huyu alipi, huyu alipi. Kwa hiyo maji yamefika nafsini mwako, na uko mahali una kilio, unataka kumuona Mungu. Una kilio mahali ambapo unamtafuta Mungu. Unaona kama unazama katika matope mengi ambayo huna uwezo wa kutoka hapo. Unaona jinsi ambavyo mkondo wa maji unavyokugarikisha. Unaona kwamba unapelekeshwa, yani unataka kufanya biashara, unataka kufanya kazi, unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kuishi maisha mazuri, lakini huoni kama yanatokea. Kwa maana ni kwamba unajikuta unatembea katika mkondo wa maji ambao unakugharikisha, kwamba huna nguvu za kupambana na yale maji yanayokupeleka katika mkondo wake. Kwamba kila ukijaribu kutoka unaona kama huwezi, unaona kama unashindwa, nguvu zimekuishia. Unaona kama kitu ambacho umedhoofu mpaka macho hayaoni tena. Maana utaona nini? Umechoka kwa kulia, unalia mbele za Mungu, huoni msaada. Nataka niseme na wewe leo, kwa Bwana bado kuna tumaini. Bado kuna tumaini. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Na wakati huu unapolia, yamkini kuna kitu Bwana anakufundisha.
ili aweze kujichukulia utukufu. Kumbuka taifa la Israeli walilia sana mbele za Mungu, wakanung'unika sana, lakini Mungu aliufanya moyo wa Farao ukawa mgumu. Inawezekana Mungu aliyaweka hayo maji ya kugharikishe kwa sababu anataka kujichukulia utukufu katika hayo. Yamkini kufilisika kwako ndio Farao wako aliyefanywa moyo kuwa mgumu. Biashara imekuwa ngumu, ni Farao wako. Kazi haipatikani, ndio Farao wako huyo. Milango imefungika. Kwenye ndoa unaona mambo hayaeleweki, ni Farao wako huyo. Watoto unaona wamekushinda akili, ni Farao wako huyo. Kwa maana hiyo watakiwa kuendelea kumtafuta Mungu. Najua umechoka, unasikia kwamba huwezi tena, umemgoja kwa neno la tumaini kwamba namtumaini Mungu, lakini humuoni. Unaona kwamba kile kunapokucha adui zako wanazidi kuongezeka. Ukimchukua huyu ukimsogeza karibu yako, ameshakuwa adui tayari. Unabaki kujiuliza, nina nuksi? Nina shida gani? Huna nuksi, huna shida, ni Farao wako. Kila ukilia unaona wanajitokeza watu wanaokuwa hodari juu yako, kwamba watu wanaaminika wanaposema uongo juu yako. Ukigeuka hivi umesingiziwa hiki, ukigeuka hivi umesingiziwa hivi, ukigeuka hivi umenenwa hiki, ukigeuka hivi umesemwa hiki. Unakuta huna nguvu ya kujitetea. Wakati bado unafikiri hili limejitokeza, unashindwa ufanyeje. Nafsi yako unaona inatembea katika ugumu fulani. Nataka nikupe tumaini, Bwana bado anaweza. Usikate tamaa. Tumaini lake bado liko. Tumaini lake Bwana bado liko kwako. Tumaini lake Bwana bado liko kwako. Wakati mwingine hata huna kosa lolote, haujafanya makosa yoyote, haujaharibu kitu cha mtu, lakini unajikuta kwamba wewe unakuwa mgeni katikati ya ndugu zako, kwamba wale uliowategemea kwamba ni marafiki zako, ni ndugu zako, wanakugeuka. Wote wanakugeuka, wanakuacha. Unajikuta umebaki peke yako. Mstari wa 9 anasema, mstari wa 8 anasema, nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Yaani unakuwa mgeni kabisa. Unafika mahali unakuwa peke yako. Unalazimika kuwa peke yako pamoja na kwamba hutaki. Unataka kuwa karibu na wao lakini wanakutenga. Limeruhusiwa kwa ajili yako, lina makusudi. Mkumbuke Ayubu. Ayubu yaliruhusiwa yale, lakini ikumbuke mwisho wake. Ndio maana nakwambia bado kuna tumaini. Ayubu alipiga kelele sana. Kwanza alitembea katika tumaini, tumaini likaisha. Akaanza kulaumu mpaka siku ya kuzaliwa kwake, mpaka siku ile mimba ilitungwa, aliilaani. Lakini haikuwa dawa. Maneno yote aliyosema hayakuleta dawa. Marafiki zake walikuja wakajaribu kumfadhili, haikuwa dawa. Tena waliendelea kumweka mahuzuni tele. Huo ni wakati ambapo unahitaji kujitenga na Mungu wako. Unaweza ukakuta kwamba unakimbia huku na huku, unasema ngoja nikatafute basi hata ushauri kwa huyu. Yule unayekwenda kumweleza akushauri, kesho unayakuta mtaa wa pili. Yameshazagaa huko tena, yamezagaa kwa lugha, kwa sura tofauti. Unaumia tena moyo. Tayari una maumivu, unaingia kwenye maumivu mengine. Huo sio wakati wa kukimbia huku na huku kutafuta mashauri, ni wakati wa Bwana na wewe. Ni wakati wa Bwana na wewe. Ingia kwenye nyumba ya Bwana. Wacha wivu wake ukutafune nyumbani mwake. Ukitafuta mapenzi yake, ukitafuta kufadhiliwa na yeye. Haya, utasema kwamba kama anavyosema mstari wa 10, nalipolia na kuadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Umefunga lakini bado unaona balaa. Unaona mambo gani haya? Naomba bado sielewi. Hakuna kitu kinachoeleweka. Haya, unasema mstari wa 11, nilipofanya gunia kuwa vazi nguo yangu, nikawa mithali kwao. Oh, amekonda sasa, mwangalieni. Atakwisha yule, hivi na hivi ameisha.
Amebaki kufa tu, kumbe mwenzako unamlingana Mungu. Usikate tamaa. Unaona watu wamekaa mafungu mafungu, wanakuangukia wewe. Kauli yako na iwe hii mbele za Bwana katika tafakari ya leo. Mwambie Mungu. Mstari wa 13 anasema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana. Peleka haja ya moyo wako kwake yeye Bwana, sio mbele za watu. Kwa umwambie wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Mstari wa 13 huu, kwa kweli ya wokovu wako unijibu. Mstari wa 14 anasema, uniponye kwa kunitoa matopeni. Hayo ambayo unayozama, mweleze Mungu. Niponye na uniponye nao wanaonichukia. Ni Bwana ndio anayeweza kukuponya na hawa wanaokuchukia. Wewe huwezi. Utaenda kutafuta msaada kwa watu, hata kugeuka tu. Mimi nimejifunza hilo pia, na neno hili limekuwa faraja katika maisha yangu leo. Limekuwa faraja katika moyo wangu leo. Kuna wakati ambapo nilikaa mahali watu wote wakageuka kinyume changu, nikajikuta niko kama kwenye kisiwa, nikapata maumivu sana. Nikamwambia Mungu, mbona naangamia? Mbona matope haya yananizamisha? Mbona mkondo wa maji haya yananigarikisha? Nililia mbele za Bwana kilio ambacho hakikuwa na matumaini. Maana nilikuwa naomba, naona Mungu amenyamaza, ajibu. Lakini Mungu si dhalimu. Mwisho nikamwambia, kwa wakati wako mapenzi yako yatimizwe na neema yako itoshe kwangu, na ukanijibu sawasawa na mapenzi yako. Mungu si dhalimu, atakujibu na wewe pia sawasawa na mapenzi yake. Nategemea unakwendaje mbele zake Bwana. Mara nyingi tunataka sasa hivi, sasa hivi afanye. Mungu ana wakati wake, na wakati wa Bwana ndio perfect, wa kwako sio perfect, kwa sababu wa kwako utakufanya unaingia katika shortcut, alafu utajikuta unaharibikiwa, unajikuta unarudi pale pale. Kuna wakati nikachukua watu nikasema, jamani, muwe rafiki zangu, muwe karibu na mimi, nikawapa na siri zangu. Lo, sikuyakuta mtaa wa pili, niliyakuta mkoa wa pili, niliyakuta nchi ya jirani. Yaani ilivuka mpaka wa mtaa, ikavuka mpaka wa wilaya, ikavuka na kuingia mkoa na nchi. Wewe unaona nini hapo? Neema ya Mungu ikutoshe. Mwanadamu ni mwanadamu, lakini Mungu atabakia kuwa Mungu. Mwanadamu haaminiki, lakini Mungu anaaminika. Amesema katika Zaburi ile ya 91 kwamba sura ile ya 3, sura ya 4 anasema uaminifu wake 4b c, uaminifu wake ni ngao na kigao chetu. Uaminifu wake Mungu hauna kifani na haufananishi na uaminifu wa mwanadamu awaye yoyote. Maana Mungu atakubeba na hata ukimwaga siri zako zote kwake hautaisikia mahali. Mwaga mbele za Bwana, mweleze Mungu, mwambie Bwana, peleka jina lake juu na ukalisifu. Mwambie kwamba mstari wa 29 anasema, najua kabisa umepata changamoto nyingi. Kila itwapo leo umekuwa unapata changamoto. Kama inavyosema mstari wa 21. Anasema wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Kila ulipogeuka ukiamka asubuhi, breakfast yako ni maneno, lunch ni maneno, jioni supper ni maneno. Peleka kwa Bwana. Mfurahie Bwana katika hali hiyo. Na useme kama inavyosema mstari wa 30. Mwambie Bwana, nitalisifu jina lako Mungu kwa wimbo. Tafuta nyimbo na zaburi kamwimbie Bwana. Nitalisifu jina lako kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Mtukuze kwa shukurani. Tena wakati ndio uende zaidi mbele zake na kumshukuru. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe. Bwana atapendezwa na hilo.
au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Kwamba unapomsifu Bwana kwa hali ulio nayo, kuna mtu mwingine utafanyika faraja kwake. Maana atasema, da, mbona huyu anamsifu Mungu hivi, wacha na mimi nimsifu Bwana. Anasema mstari wa 32, walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Ruhusu moyo wako huishwe ili uweze kuzuia uchungu usikae ndani yako kuhusiana na hayo unayopitia. Sema mbingu na nchi zimsifu Bwana. Ungana na uumbaji wake Mungu, msifu Bwana. Bahari na vyote viendavyo ndani yake na vimsifu Bwana. Ungana na uumbaji wake, bahari, milima, mabonde, msifu Bwana. Uumbaji wake wa mbinguni, msifu Bwana. Sema, maana Mungu ataiokoa Sayuni, Mungu atakuokoa na kuijenga miji ya Yuda. Atajenga familia yako, boma yako itasimama na watu watakaa ndani yake na kumiliki. Katika yale ambayo yamekuwa magumu kwako yatafanyika kuwa baraka kwa watu wengine na utafanyika kuwa mfereji. Watu watatafuta maji ya kunywa katika kisima cha baraka hiyo, nao walipendao jina lake watakaa humo. Bwana atawaleta watu wampendao yeye wawe marafiki zako. Wacha wale uliowachukua wewe wakakukimbia. Neno la tafakari ya leo wacha likutie moyo hiyo leo, na maombi haya ambayo nitakwenda kuomba na wewe yakafanyike faraja kwako. Ninajua kwamba kwa maombi haya Bwana atakwenda kukutana na wewe, atakwenda kukutana na maisha yako, atakwenda kukutana na dhiki ambayo inaokukabili, atakwenda kukutana na adha inayokukabili. Lakini nataka tuipeleke mbele za Bwana pamoja asubuhi ya leo. Kama ulipeleka huku na kule, basi tunataka kuingia kwenye rehema na kumwambia Bwana aturehemu, alafu tutoe hoja zetu huko ziliko na tukazipeleke mbele za Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wa rehema, na rehema zako na fadhili zako ni kuu katika kwa watoto wako. Ulisema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Ulisema hayo katika Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 19. Na sisi watoto wako tumekuwa na maneno hapa na pale, twasema sana. Bwana, vinywa vyetu vimeteleza kila itwapo leo. Na Baba, tukafanya machukizo hayo mbele zako, tukaacha kukueleza wewe, kwa sababu mioyo yetu ilikuwa ina pampu kama mashini ya petroli. Tukasahau kwamba wewe Mungu ulisema njooni tusemezane. Nasi Baba tukaanza kusemezana na wanadamu. Lakini tangu tulianza kusemezana Bwana hatujapata majibu. Na ndio maana tunageuka tunakuja kwako wewe Bwana. Leo hii tunaingia katika rehema hii. Tuomba Bwana ukapate kurehemu. Mrehemu mama yule, mrehemu baba yule. Rehemu maisha yetu jinsi ambavyo tumeyapeleka. Ukaturehemu Bwana. Rehemu katika njia zetu jinsi ambavyo tumeyabeba. Ukaturehemu Mfalme. Tutakase kwa damu yako takatifu. Wacha siku ya leo iwe siku ya mageuzi katika maisha yetu, katika yale magumu ambayo tumekuwa tukiyapitia, ili tuweze kuuona mkono wako Bwana. Tunaomba ukatusamehe, maana tulienda katika utofauti, na wacha tunarejea sasa, nasi twakuja madhabahuni pako tukikusihi Mungu wangu na Baba yangu, neema yako ikatoshe. Baba, tunajitisha katika neema yako Bwana, katika hali na mazingira tulizo nazo na watu wanaotuzunguka, yale yote ambayo yameonekana magumu kwetu Bwana, ambayo Paulo aliyaita ni miiba, sisi tunasogeza miiba hiyo Bwana. Tunakuja hivyo hivyo tukiruka ruka katika miguu yetu tunaposhindwa kukanyaga chini, kwa sababu tumedungwa na miiba kila mahali. Twasogea na miiba hiyo madhabahuni pako Bwana, ukapate kutuondolea. Tazama jinsi ambavyo tumekuwa kituko mbele za macho ya watu. Tazama jinsi ambavyo maisha yetu yameshindwa kueleweka mbele za watu. Lakini Mungu, wewe unaweza kutufanya yaeleweke. Na ni kwa utukufu wako Baba twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba ikapate kutosha, na kwa uweza wako wa pekee Bwana. Leo hii na saa hii Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako sasa. Twaleta haja za mioyo yetu mbele zako Baba. Naomba ukamkumbuke mama yule ambaye biashara yake imekufa. Naomba ukamkumbuke baba yule ambaye kazi yake imefukuzwa na biashara yake imekufa, familia imemkimbia, mke amemkimbia, watoto wamemkimbia. Bwana Yesu, twasogea madhabahuni pako, twawakabidhi chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba neema yako Baba ikapate kuwatosha kwa uweza wako mfalme wa amani, katika jambo lolote ambalo maisha yao yamekumbana nalo, Yakaweka uchungu ndani yao. Baba, naomba kaondoe uchungu huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukatokeze kama upenyo, ukatokeze kama upenyo, kutuvunjia kiambaza na kutuingiza katika upande wa pili wa neema yako tukapate kuiona. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ukafungue njia ambazo zimefungika kwetu siku ya leo. Tunapoibariki siku yetu ya Jumatatu ambayo Bwana umetupa tarehe 9, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiweka wakfu chini ya uweza wako. Tupe kibali cha kukubalika kila mahali tutakapoenda, tupe kibali cha kukubalika kila mahali tutakapokanyaga nyayo zetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako Bwana na ikatutoshe siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ukatutendee, na ni kwa utukufu wako Baba tumejitisha chini ya uweza wako Bwana, majibu yako Baba yakapate kutufikia. Tumelia mbele zako tukisema Baba, ukatujibu mapema, ukatujibu upesi Bwana, maana mioyo yetu imekata tamaa, imevunjika, haiwezi tena kutembea. Lakini Mungu waweza kufupisha hizo siku, waweza kufupisha hiyo miaka, waweza kufupisha hayo masaa, maana yote yako katika uweza wako. Nasi twajikabidhi mikononi mwako tukijua kwamba Bwana unaweza. Twaiweka siku ya leo chini ya uweza wako Baba, ikapafanyike kuwa baraka katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba na ikatoshe. Katika jina la Yesu, wacha siku ya leo ikabarikiwe. Tunapoingia katika shughuli zetu za kila siku, tukaanze na wewe. Ni katika jina la Yesu twajiweka wakfu tukijitisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukatuongoze katika kila hatua. Neema yako ikatutoshe, na siku ya leo ikajae baraka tele kwetu na kwa familia zetu. Ukawakumbuke familia zetu pia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.